Vinegar na mafuta. Si mnakumbuka eh?
Kwa hapo imeshaiva.
Hapa nataka
Nakumbuka inaitwaje? Inaitwaje?
Si mtaonja? Sambal yetu hii hapa. Huu ni mchele wetu.
Unaitwa?
Hii ni basmati. Ni mchele wa biriani.
Okay.
Au huwa nazidisha chumvi kwa sababu mwisho wa siku haya maji nitayamwaga. Sawa eh? Kwa hiyo ukiweka chumvi ya kawaida kama chumvi unaoipimia kwenye wali, ukija kumwaga haya maji, ule wali unabaki hauna chumvi. Chumvi utaona imezidi kidogo. Lakini nimezidisha kwa sababu mwisho wa siku nitamwaga haya maji. Sawa eh?
Kitu hicho. Linaitwaje jamani?
Sambaru.
Kinakuwa kichungu. Kwa hiyo kikishakuwa kichungu, hata ukikiweka kwenye mboga yako, hata uiunge na, lakini kuna biriani unakuta mtu kaweka rangi ya kijani na njano, mwingine unakuta kaweka nyekundu na njano, mwingine kijani na nyekundu, sawa? Mimi huwa napenda njano na nyekundu, red orange. Kwa hiyo mimi napendaga kuiweka hii red orange lakini na njano, ndio rangi ambazo mimi huwa nazipenda. Kwa hiyo sio lazima wewe ukaweke rangi kama ya kwangu mimi, lakini rangi ambazo zinapendeza kwenye biriani kwa ushauri wangu ni hii red orange na njano. Hii hapa kwanza, hii hapa. Ehe, napenda kutumia mafuta ndio vitunguu kwa sababu asili ya mchele huu wa biriani huwa ni mchele ambao unakuwa na harufu. Tunasemaga sisi wapishi tunasemaga kigunia. Tunasemaga kigunia unakuwa na harufu. Kwa hiyo mimi napendaga kuweka hii ili kukata ile harufu ya nini? Ya kigunia. Wengine huwa pia napenda kutupia kwenye wali wangu wa biriani. Hauweki nyingi, unaweka tu kiasi. Wali wako au kotimiri ndio hii. Mimi ndo nayoipenda kutumia hii. Sawa? Lakini biriani masala hizi kwa aina tofauti tofauti. Sawa? Sawa? Hii hapa tunaiweka sasa. Tomato paste size gani? Kama ni kidogo ina maana tomato paste pia utaweka kidogo. Lakini kama roast ni nyingi, yani unapimia kulingana na yes, na kiasi. Achia tena mkono ili jamani. Nimeongeza maji. Nataka ya maji yachemke na hii nyanya tuliyoweka sasa hivi ili nyanya iweze kuiva. Umeona?
Ndio.
Ikishapoa. Kina sukari. Bahati mbaya jikoni kutokea ni vitu vya kawaida yani. Ng'ombe. Biriani inaweza ikapikwa ya ng'ombe, inaweza ikapikwa ya kuku, inaweza ikapikwa ya nini, ya mbuzi. Sawa eh? Tofauti tofauti, sio lazima iwe ng'ombe. Ndio maana nataka kuuliza vizuri kwamba tumepika biriani ya nini? Ng'ombe. Biriani ya nyama ya ng'ombe. Lakini tuna mayai.
Tuna mayai yetu hapa tumeyachemsha. Biriani linaenda na mayai bwana. Biriani bila mayai hilo sio biriani. Sawa? Lakini pia tuna sambaru letu hili hapa.
Mhm.
Hili linaitwa sambaru. Si tumelipika wote? Ndio. Sambaru letu hili hapa liko mezani. Linatusubiri sisi tu tule. Sawa? Lakini tuna roast yetu hii hapa. Tuna roast yetu hii hapa. Hii hapa.
Hili ndio lile la nani la biriani.
Hili sasa. Hili ndo biriani.
Inakuwaga la brown. Umesikia harufu yake?
Umeona kazi hiyo?
Hii harufu inapatikana kwenye kile kitunguu cha brown.
Kile. Si mnakumbuka eh?
Mm. Umesikia hiyo harufu yake?
Hicho hapo. Biriani yetu hiyo hapo, roast yetu hiyo hapo.
Mhm.
Lakini tusaidie kufunua hapo, tuna nini hapo?
Mhm. Kitu hicho.
Umeona?
Mhm.
Embo?
Mhm. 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 Hivi ili aliwagi bokoboko eh?
Ah, we subutu. Sio kwa Love Dots. Ah, sio kwa Love Dots.
Eh? Huu ni kwa ajili ya mchele au ni utaalamu?
Mchele unachangia lakini pia na utaalamu pia.
Na utaalamu eh? Wow. Haya. Mhm.
Hilo hapa. Biriani yetu iko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Mhm. Mhm.
Hilo hapo.
Mm.
Lakini tuna saladi yetu leo, tumetengeneza saladi ya vitunguu.
Mhm. Hii inakuwaje hii?
Hiyo ni saladi ya vitunguu peke yake. Hiyo ni vitunguu peke yake.
Sijaiona hii. Sijaiona hii saladi ya vitunguu.
Hiyo hapo ni vitunguu peke yake.
Vitunguu tu na ni salad.
Ni vitunguu peke yake na ni saladi. Nimeimarinate na mambo fulani fulani hivi, wenzangu ambao tuko wote hapa wameiona.
Mm. Hiyo siri wameiona. Mm.
Lakini ni vitunguu vinaliwa mezani na ni vitamu kuliko unavyofikiria. Watu wanajua vitunguu ni vikali, sijui siwezi kula kitunguu, sijui nani.
Mm.
Kitunguu hichi hapa na ni kitamu na kinalika mezani.
Na kinalika. Wow.
Hicho hapo.
Mhm. Mpaka hapo mmepata idea ya kupika biriani? Maana shughuli yake sio ndogo. Mm? Na uhakika sasa hivi ukiambiwa pika biriani unaweza usilitoe kama hili, kwa sababu hata mimi nimeona kazi yake. Lakini inabidi uendelee kujifunza. Angalau umepata ABC. Si ulikuwa hujui kabisa? Lakini sasa hivi ukiambiwa biriani unakumbuka zile step ambazo tumezipitia. Sasa wewe kujiboresha, usiwe muoga wa kujaribu.
Kabisa. Wakujaribu.
Sawa? Usiwe muoga wa kujaribu kwa sababu katika kujaribu ndio unakuwa perfect, ndio unaboresha ujuzi wako.
Kabisa.
Tunaelewana eh?
Haya.
Haya jamani, mi kwa kumalizia tu mniache na mahotpot yangu na vyombo vyangu. Mniache, maana najua hapa watu hawatasikiliza somo, watabaki wanaangalia mahotpot gani hayo? Ndio hayo ya kwangu. Hayo ndio mahotpot yangu na yanaweka chakula.